Mungu pia kwa ajili ya kutupa nafasi tena ya kuendelea kuishi. Sijui kama huwa mna labda pengine hata mnajifeel uwepo wa Mungu. Yaani uwepo wa Mungu kukufanya wewe uwepo uendelee kuishi. Sijui kama kuna mtu anajifeel hivyo. Sijui kama unajifeel kwamba kile unachokifanya ni Mungu anahusika. Sijui unajifeel kweli au unajua ni nguvu zako tu. Haleluya. Hivyo ndio vyanzo vikubwa vya kumwabudu Mungu. Pale unapokuwa unakumbuka wema wa Mungu, ndio ni wakati ambako unaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukikosa, ukifa rohoni, huoni wema, huna ibada. Kwa sababu ibada inakuja kufatana na kumbukumbu za matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika juu ya maisha yako. Haleluya. Aiza umeoa, aiza hujaoa, kwa vyovyote vile Mungu amehusika kwenye maisha yako. Kuwepo wewe wakati huu, Mungu amehusika kwenye maisha yako. Kuwa mzima wakati huu, Mungu amehusika kwenye maisha yako. Sasa je, tunapoingia kwenye kumwabudu Mungu, huwa mnaingia kukumbuka wema wa Mungu kweli? Au unakuwa mkavu, hujui kwamba uko hapa kwa sababu gani? Hujui kwamba uko hapa kwa sababu gani? Hujui kwamba umekuja hapa kwa sababu gani? Na kama umepata neema ya kuingia mahali hapa, je, unakumbuka wema wa Mungu, fadhili za Mungu, rehema za Mungu, msaada wa Mungu kutoka kwako? Unakumbuka? Unajua kwamba Mungu anahusika? Naongea na watu mahali hapa. Unajua kwamba Mungu anahusika? Unajua kwamba Mungu ndio anayehusika na maisha? Unaelewa hilo? Au kama hutaelewa hilo, huwezi kuabudu. Huwezi. Huwezi. Kwa sababu kumwamini Mungu ni pamoja na yale aliyotutendea. Kumwamini Mungu kwamba ni pamoja na yale aliyotufanyaje? Aliyotutendea. Kumwamini Mungu pale ni pale pamoja na uzima ulio nao. Haleluya. Usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, hata kwa kikubwa huwezi kuwa mwaminifu. Kuna mtu mwingine anasema mpaka nipate hela ndio nije nawezaje kwenda kanisani sina hela? Kuna watu tumekutana nao wengi wanasema hivyo, eti mpaka atajirike kwanza ndio aje kanisani. Hajui anavyozidi kutajirika ndio michakato mingi ya mabaya inamfuata na inamzuia. Lakini pia anayetajirisha huyo ni nani? Unasubiri mpaka utajirike uje uabudu lini? Tarehe gani? Mungu hana hicho. Uwe huna, anataka uabudu. Uwe mweusi, anataka uabudu kama ulivyoumbwa. Haleluya. Anataka uabudu. Uwe kwa namna yote ile, yeye anataka aabudiwe. Huna, anataka uabudiwe. Basi. Sasa tumekutana watu wengi mtaani. Bwana vipi? Mimi bwana we, mimi siwezi kwenda kanisani, mimi sina hela. Kwa hiyo anasubiri mpaka apate hela ndio aende kanisa. Kanisani hakuna kanuni kama hiyo. Kanuni ni kumwabudu Mungu kwa hali hiyo hiyo ulio nayo. Hakuna kanuni ya ibada. Wenye hela ndio waende kanisani, wasio na hela wabaki mtaani kutafuta hela mpaka wapate hela ndio waje wamwabudu Mungu. Hakuna kanuni ya namna hiyo. Haleluya. Hakuna kanuni ya namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hebu nataka ujifunze kitu kimoja. Ndani ya moyo wako jitahidi kuona wema wa Mungu. Jitahidi kufikiria ndani kuona wema wa Mungu juu ya maisha yako. Usiishi bila kuona wema wa Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Hata kwa hicho kidogo ambacho nakipata, sema Mungu asante. Sema Mungu nakushukuru. Asante kwa wema wako na fadhili zako na upendo wako. Wewe ni mwema sana kwenye maisha yangu. Haleluya. Unafanya kazi ya aina yote, pengine ukiangalia na malipo ya kawaida sana, lakini Mungu hapo amekuweka kwa muda. Amekuweka kwa muda. Labda usingepata hiyo kazi, usingetulizwa moyo. Mungu amekutuliza.
Amekupa utulivu ili kusudi uanze kufikiria mambo mengine ya kufanya mazuri zaidi. Haleluya! Mpe Yesu makofi kama unapenda. Ongeza makofi mengine tena. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo natamani kanisa hili tunapoenda kumwabudu Mungu, hasa hicho ndio kipengele cha muhimu sana kuliko vipengele vyote, kwa sababu hicho ndio kimeshika kila kitu. Tunaelewana vizuri? Kipengele cha kumwabudu Mungu ndio Mungu anataka aabudiwe. Yaani yeye kabla hujaanza kutoa sadaka, kabla hujaanza kufanya kitu chochote, yeye anataka aabudiwe. Haleluya. Anataka afanyeje? Aabudiwe. Kwa hiyo ninaomba tunapoingia kuabudu, kwanza namba moja, unatakiwa ufungue moyo. Yaani uweke moyo wako wazi. Namba mbili, uanze kukumbuka wema wa Mungu ambaye umefanyika kwenye maisha yako. Hisia zako zipande kumwazia Mungu katika wema aliyokutendea, kwa jinsi ulivyo na kwa jinsi anavyokutetea na kwa jinsi ambavyo nasikia habari mbaya zinapita kwenye maisha ya watu, lakini we habari yako ni salama. Habari yako ni salama, watoto wako wako salama. Haleluya. Watoto wako wako salama. Fikiria wema wa Mungu kutoka mbali. Anzia mbali. Anzia kule ambako ulikuwa unaishi kwenye kibatari. Kibatari kimejaa mafuta. Asubuhi ukiamka unakuta vumbi la kibatari humu kwenye pua. Uwaze huko. Uwaze huko ambako ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya majani. Na majani yenyewe huwezi kujua kama kuna nyoka yuko. Leo hii uko hapa. Nani amekufikisha hapa? Nani amekutetea kukuleta hapa? Nani amekupigania kupata uzao watoto? Nani amekuinua? Nani amekushika mkono? Hujasoma unakula. Hujaenda shule unakula. Hujaajiriwa unakula. Nani anayetenda hayo? Wamenyamaza kimya. Nani anayefanya hayo? Amen. Kwa hiyo fikiria hayo. Usiishi pasipo kuwaza. Lazima ukumbuke kwa hicho kidogo unachopata ni kama njia tu ya kwenda kwenye mafanikio. Nimewasimulia mengi kuhusu maisha yangu hapa. Nimewasimulia mengi kuhusu mapito yangu hapa. Nimewasimulia mengi kuhusu chanzo na kuelewa kwamba sasa naenda kwenye mafanikio hapa. Nimewasimulia vitu vingi mpaka na shuhuda zangu nzito nzito. Lakini akili zenu mnafikiriaga mkimuona mtu yeyote ambaye amefanikiwa mbele, mnafikiri kwamba kafika hapo bila mchakato. Kafika hapo kwa mchakato mzito. Mtu yeyote aliyofanikiwa awe tajiri wa namna yake, nenda kamuulize kapita hapo kwa mchakato mzito. Kama ni wa kishetani alipitia magumu mpaka shetani wake aje ampe pesa, alipitia magumu, ni mchakato. Anaenda anaambiwa hii kazi mimi naiweza. Haya, anapewa dawa, anaambiwa leo baadaye njoo tena. Mwisho wa siku mpaka anaambiwa sasa umeshakamilika, sasa ngoja ukomae roho ili utajirike, sasa toa mtoto. Michakato mingi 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 mpaka mwisho wa siku anakuja kutumbukia sadaka kubwa, anaambiwa toa mtoto wako. Sasa hivi una rodi 3. Ukitoa mtoto wako utakuwa na rodi 30. Kapitia michakato na inamuumiza mpaka kafikia kwenye mafanikio hayo ya mabaya. Sasa upande wako wa Mungu kuna mchakato, huwezi kutoka tu leo ukainuka vurr. Hakuna. Tunaelewana vizuri? Unapita kwenye michakato michakato. Watu wote waliopita kwenye Biblia wamepita kwenye michakato. Yusufu anaoteshwa ndoto kwamba Wewe utakuja kuwa mkuu. Anaenda anawasimulia ndugu zake, anamsimulia na baba yake. Alafu baba yake anasema, wewe ndio tutakuja kukusujudia wewe, sisi ndio tutakuja kuinama mbele zako. Yusufu akiwa ni mtoto mdogo na kikanzu chake, amepeleka tu taarifa ya masimulizi, ujumbe ambaye amepewa na Mungu. Na Mungu anamwambia kwamba wewe Yusufu, sasa hivi uko mdogo, lakini utakuja kuwa mtu fulani. Sasa hebu fikiria. Namba moja kwanza, kamata peleka shimoni. Namba moja, kamata peleka. Waziri ambaye atakuwa waziri katika nchi ya Misri amekamatwa, amepelekwa. Fikiria. Pale pale baada ya kukamatwa kupelekwa shimoni, watu wanataka kuchinja, wakasema jamani, msiue, msiue, uza. Wakauza, wakamuuza, wakampeleka Misri. Akafika Misri. Kama unaongea na watu mahali hapa. Akafika Misri. Alipofika Misri akakaa kwa Potifa pale, siku zinaendelea, akawa ni mtumishi wa mahali pale. Yule mama wa pale akamtaka. Haleluya. Kulikuwa na chakula, kulikuwa na kulala pazuri, na vitu vyote alikabidhiwa yeye. Labda akafikiri kwamba ndoto zangu nilizokuwa naziota ndio hizi sasa. Akajikuta kakamatwa, akapelekwa wapi? Gerezani. Mtu ambaye anakusudiwa kuja kuinuliwa na Mungu sasa hivi yuko gereza. Nywele zimekuwa ziko, yuko gereza, mpaka na ndoto alizoota amezisahau, mpaka na ujumbe aliopewa na Mungu ameusahau. Ila sasa hivi yuko wapi? Gerezani. Sasa yuko gerezani. Haleluya. Kafika gerezani, kakaa huko. Kakaa huko gerezani na ndugu zake hawajui alipo. Baba yake anajua mwanae amesha kufaga. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Farao akaota ndoto. Farao akaota ndoto. Farao alipoota ndoto, watu wakaitwa wote waganga, come on, waganga, wanajimu, wazee wa nchi na wachawi wakaitwa. Farao akasema, nimeota ndoto na ndoto yenyewe nimeisahau. Si ndio? Nimeota ndoto alafu na ndoto yenyewe. Bwana apewe sifa. Yaani unikumbushe na nilivyoota, ila niliiota. Yaani haitoshi tu kusema nitafasirie. Yaani haitoshi kusema nitafasirie, nikumbushe nimeota nini. Kurupushani zote za watu wote. Nafikiri huyu alikuwa ni Danieli, sio Yusufu. Alikuwa ni Danieli, sio Yusufu. Umenielewa vizuri? Najaribu kuangalizia watu ambao wamepitia magumu. Yusufu kama Yusufu yeye akiwa gerezani huko, tunaelewana vizuri. Na yeye pia nadhani Farao aliota ndoto ikakosa mtafasiri. Kuna watu kule ambaye walitoka gerezani ambaye pia waliota ndoto wakatafasiriwa na nani? Na Yusufu. Kuna mmoja aliambiwa, wewe kwa ndoto yako wewe utakatwa kichwa, na mwingine anaambiwa sasa wewe utarudi tena kwenye miguu ya mfalme, utaanza kumnywesha mfalme, utaanza kumpa divai. Sasa yule aliyotoka na yule aliyokatwa kichwa akabaki huyu mmoja. Sasa Farao ameota ndoto, na ndoto hiyo sasa watafasiri wamefeli. Akasema kuna mtu mmoja yuko kule gerezani, ndio alionitafasiria mimi ndoto yangu, ndio maana unaniona niko hapa, ndio maana unaniona niko hapa. Wakasema mleteni. Kufika kule sema ataendaje kwa mfalme akiwa mchafu hivi? Ogesha vizuri kwa sabuni ya kutosha, sugue mang'ang'a yake yakae vizuri, nyoa nywele vizuri. Wanaenda kuonana na mfalme.
Ndipo akaenda akatafasiri ndoto ya nani? Ya mfalme. Neno likaja, tupateje mtu kama huyu? Kama huu. Ndipo akawekwa sasa kwenye ile level ambaye Mungu alikusudia. Hakutoka amenyoosha moja kwa moja mpaka kwenye hiyo level. Anaambiwa akiwa mtoto. Sasa hapa kuna shida. Hakuna mafundisho ya kuwafundisha watu watembee na mchakato wa kimungu mpaka wakafanikiwe. Kuna mafundisho ya kuuziana chupa za mafuta na kuna mafundisho ya kuuziana chumvi, kwamba nenda kamwage mwage. Sawa, kama ni ufunuo, ufunuo, lakini hauuzwi. Ufunuo hauuzwa. Ufunuo nampa tu mafuta haya hapa, nenda kafanye hivi. Na kama ni muujiza, sio kwamba utaendelea tu, ni kila siku itakuwa hivyo. Hapana, itabidi huyu mtu aanze kumfahamu Mungu na kuishi na Mungu ili aende katika mchakato wa mafanikio. Yusufu kapita kote, kashinda vitu vyote, ndipo anakwenda kwenye mafanikio, anaenda kukaa kwenye level ya juu. Haleluya. Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Daudi, Daudi, mfalme Daudi, unaita mpaka sasa hivi mnaimbaga mfalme Daudi. Haleluya. Mfalme Daudi, kijana mdogo na miaka 17. Mchakato wa kumpata tu ulikuwa ni mgumu, mpaka anakuja kusubiriwa, yuko porini. Analetwa kama vile nani? Niseme kama vile Daudi. Yule Daudi wangu. Analetwa, anakuja kumiminiwa mafuta ya kwamba yeye atakuwa mfalme, anarudi tena porini kwenda kuchunga kondoo wa baba zake. Wakati huo kiti aliyokalia kiti cha ufalme Sauli. Sauli amekalia kiti cha ufalme. Mchakato wa mafanikio. Hakuna shortcut mbele za Mungu. Mpaka sacrifice maisha. Mpaka waibishwe na Mungu kwanza, upelekwe jangwani kwanza, ubaki peke yako. Ndio tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu mpaka akupuruni. Kama unamtegemea shangazi yako amuondoe. Unamtegemea binamu yako amuondoe. Unamtegemea sijui nani yako amuondoe. Alafu ibaki peke yako, ili akili yako ihame kwenye tegemeo mahali kokote. Upeleke ili akili yako upeleke kwa nani? Kwa Mungu. Ndio tabia ya Mungu. Ndio tabia ya Mungu. Kama kuna mtu anamtegemea mama yake hapa, ukishataka kuingia mbele za Mungu, nataka mafanikio ya Mungu, utasababisha mlango wa mama wa hela ufungwe na mama ateseke kwa sababu yako wewe, maana unategemea kupata pesa kutoka kwa mama au kwa shangazi. Na Mungu ni Mungu wa wivu, na anataka umjue yeye. Atahakikisha milango yote ambaye wewe unaitegemea na ndio umeweka tumaini. Na Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu kuwa kinga yake. Sasa tabia ya Mungu ni Mungu mwenye wivu. Atahakikisha kabisa ameziba hiyo milango. Utawaathiri watu wengi kwa sababu yako. Unaweza ukaathiri watu wengi kwa sababu yako. Kwa hiyo maana uhamishe moyo wako tumaini mbele za Bwana. Daudi anapelekwa porini. Anapelekwa porini. Kutoka kule porini Mungu amemtia mafuta, sasa anataka kumpeleka kwenye ufalme. Anampelekaje kwenye ufalme? Kuna mtu mmoja anaitwa Goliati. Watukana Wayahudi wote, amewatukana mpaka mfalme mwenyewe Sauli aliyokalia hicho kiti anajificha kwenye mashimo. Akitokea Goliati, Sauli mwenyewe anajificha kwenye mashimo. Akitokea Goliati, wale wanajeshi wote wanajificha kwenye mashimo.
Sasa Daudi ametumwa na baba yake, nenda ukawaangalie ndugu zako kina Eliabu, mijitu iliyokuwa imepanda, mijitu ya vita, kaka zake. Wale kaka zake ambaye siku Daudi anatiwa mafuta, waliokuwa taka kutiwa mafuta na Samueli akawaacha. Mungu akasema sio hawa, mijitu ya vita. Sasa kajamaa kanachunga kondo kule, halafu hii ndio mijitu ya vita iko pamoja na Sauli, mijitu iliyopanda mirefu. Haleluya. Hao ndio Samueli alichanganywa na hao vijana. Maana yake ilikuwa ni mijitu iliyopanda mpaka Samueli alipofika akaona labda ndio huyu hapa atakuwa mfalme. Mungu akamwambia sio huyu, labda huyu. Mwisho wa siku mpaka inafikia wote wameisha, anasema anamuuliza Yese, kuna mtoto mwingine hapa ulionayo bwana? Maana naona Mungu ananiambia hakuna kitu hapa. Anasema kuna jamaa kapo porini kule, kamleteni. Watu wamekaa kwenye kiti wanamsubiri Daudi anakuja. Sijui aliswaga na vikondo vyake, maanake Yese alikuwa na maisha ya kawaida. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa Daudi anakwenda, anachukuliwa, anaambiwa na baba yake aende apelekee ndugu zake bisi sijui na nini na nini na nini, alafu akawasalimie awaone wana hali gani kule vitani. Akafika akakuta ndugu zake wako pale, kawapa vitu ambaye aliagizwa na baba yake. Sasa kushangaa, kuna mtu anainuka kule anatukana watu, alafu watu kwenye mashimo. Mtu anatukana watu kule, alafu watu wanajificha kwenye mashimo. Akasema kwani kuna shida gani hapa? Oh, huyu ni Mfilisti anatukana, ametushinda, tumemfeli. Majitu yaliyopanda, Sauli mwenyewe amevaa magwanda na nini, kila kitu, wamefeli. Daudi akasema, akamwambia hivi, kwani mfalme alitangaza, alisema hivi, mtu atakayemuua huyu ataoa mwanangu, ataoa mwana kwa mfalme. Nikioa kwa mfalme kila kitu kimeisha. Sasa kwetu sisi tuna vikondoo tu, sasa nikioa kwa mfalme kila kitu kimeisha, maisha yamenyoka. Haleluya. Akauliza, kwani vipi? Mfalme ametangaza ya kwamba mtu atakayemuua huyu Goliati anamuoa Milika, anamuoa Mikali, eh? Ni Mikali, anamuoa Mikali, mtoto yule wa mfalme yule mrembo. Akasema ili dili sio la kawaida. Haleluya. Sasa akataka kusogea aende akaongee na mfalme. Yule kaka yake anaitwa Eliabu, we mshenzi, nirudi nyuma huko. Umekuja nini kuja kuviangalia vita? Kierere tu. Na kujua wewe una roho mbaya sana wewe. Akaona huu ni ushenzi, huyu ananizingua. Akapita akazunguka tena huku kwa kona hivi, akaulizia mwingine tena. Mwisho wa siku mtu mmoja akamshika mkono, mfalme, huyu hapa kijana anasema atamuua Goliati. Sasa utamzuiaje? Mfalme anasema wewe njoo. Sasa kama vile Magufuli alivyokuwa anawaitaga watu, utazuia asiende? Utazuia asiende? Akatoka huko akaja kwa mfalme. Ehe, we kijana unasemaje? Mimi huyu namuondoa huyu. Mimi huyu namuondoa. Ah, we kijana wewe. Huyu jamani ni mtu wa vita miaka mingi na ameua watu wengi, wewe kijana. Mimi sikiliza mfalme, wakati ndiko kule porini alikuja dubu akataka kuchukua kondoo wa baba yangu, nilimrarua. Haleluya! Nilimrarua nikampasua pasua, hakuchukua kondoo wa baba yangu. Akaongea hivyo tena, akaongeza, siku moja pia mwana simba alikuja akataka kuchukua kondoo wa baba yangu, nikararua. Huyu hapa nina muondoa huyu. Akarudia mara mbili, mioyo ya watu ikataka kumwamini. Mfalme akasema sawa, mimi nimeshatangaza kwamba jamani, Mikali anaolewa na mtu yeyote atakayeua huyo. Haleluya! Akavua magwanda Sauli. Ufalme unaondoka huu. Wewe unavua magwanda yako. Haleluya! Unavua magwanda yako, ufalme unaondoka. Hajui kwamba ufalme unaondoka. Akavua magwanda, akaenda akamvika Daudi. Daudi akajitikisa, akasema hizi sio mambo zangu hizi. Hizi sio mambo.
Sio mambo zangu. Akamwambia mfalme, mimi haya sijayazoea, haya sijayazoea. Akamrudishia. Haleluya, sijayazoea. Mfalme yule Goliati akainuka, leo namaliza, leo nachinja watu hapa, watu kwenye mashimo. Haleluya. Kama unavyoogopa wachawi, ukisikia tu au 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 unajifunika shuka. Ukisikia tu bundi tu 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 kwenye mashimo. Yaani ni hata Mungu wako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Huyu Mfilisti sio tairiwa. Leo nitakikata kichwa chake. Haleluya. Watu wakamwamini Daudi. Kijana mdogo akachukua kobelo yake aliyokuwa anachungiaga kule porini, akaondoka, akaingia kwenye kijito, akaokota mawe. Akaokota mawe matano. Karama tano. Karama ya kinabii, haleluya, karama ya kitume, karama ya kiinjilisti, karama ya ualimu, karama ya kichungaji. Akaondoka nayo akiwa ameshikilia ndani ya mikono yake mawe matano. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba na wengine aliwafanya kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu, kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Haleluya. Watakatifu wamejificha kwenye mashimo, hakuna anayeokoa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nani anayeokoa watakatifu? Nani atakayewatoa watu waliojificha kwenye mashimo? Nani atakayewatoa watu waliojificha kwenye vichuguu? Nani atakayewatoa watu walioinamishwa, watu wasioinuka kibiashara, watu ambao maisha yao yamekamatwa, watu ambao wamejaa hofu? Nani? Mwanaume alipoingia akachukua mawe mangapi? Matano tu. Na wewe una karama, hata jiwe moja unalo. Hata jiwe moja unalo. Kuna mtu mmoja na jiwe moja hapa. Kuna mtu mmoja na mawe mawili hapa. Kuna mtu mmoja na mawe matatu. Kuna mtu mmoja na mawe wanne. Wow, nasikia upako. Wow. Haleluya. Come on, kuna watu wako hapa. Najua na jiwe moja. Huyo mchawi aliyokaa karibu nawe, hilo jiwe litamwangusha. Come on. Una mawe unayo. Kama Daudi, na wewe unayo. Maana Biblia inasema ya kwamba alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wachungaji, na itosha akasema amegawa vipawa. Wengine ni manabii na wengine wana karama ya uponyaji. Haleluya! Wengine wana karama ya uponyaji, wengine wanajua kupambanua lugha, na wengine wanapambanua lugha zinazonenwa, wanapambanua lugha. Mko mahali hapa mna karama zenu, mko mahali hapa mnajua mna karama zenu na vipawa vyenu. Come on, hizo ndio silaha zenu za kumwangusha adui wakati wowote. Naongea na watu hapa, naongea na kanisa hapa. Haleluya. Daudi akavuka ng'ambo ya pili. Goliati akasema, we mtoto, wewe mtoto unanijia mimi, kwa hiyo sijui mawe yako sijui nini, nitakumaliza wewe, nitakutafuna mpaka nyama. Daudi akasema, wewe nitakujia kwa Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi. Haleluya, haleluya. Mungu wa majeshi akaenda. Come on. Goliati akasimama na mkuki wake. Biblia inasema sijui una shekeli ngapi, unabebwa na watu kadhaa, na jitu limepanda miraba 7 sijui miraba 8, limezidi kifua hicho, limekunywa maziwa. Haleluya. Ni jitu ya zamani, kiatu chenyewe hakipimiki mpaka kichongwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mwanaume, mnajuaga zile tulikuwa kwa tunazipigiaga kama tukiwa tunawinda ndege wanayetaka kula mtama wetu. Kuna watu wamekuwa kwenye hiyo karne kweli. Unafanya fyu Alafu inaenda inaangukia kule kwenye mwisho wa shamba. Puu! Ndege wanakimbia rwa. Haleluya. Sasa akaweka jiwe lake, akafanya fyu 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 kwenye kichwa cha Goliati, kacha Goliati chini. Daudi akakimbia, akaenda akamkalia Goliati, akachukua kisu, akachinja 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 kichwa kule, akabeba kichwa, anampelekea Sauli mfalme. Haleluya. Watu riri wakarindima kule mjini, wanawake wakajitokeza. Daudi ameua 10,000, Sauli ameua 1,000. Sauli aliposikia hivi kasema, mimi ni kitu gani tena? Huyu ameua 10,000 na watu wamerindima mtaani, wanawake na vibwebwe vyao, wanasema Daudi ndio mwenyewe kuliko mimi. Mimi bado kitu gani? Huyu mtoto wa Yese mimi nammaliza leo. Safari ikaanza. Mchakato wa mafanikio. Mchakato wa mafanikio. Hajafika, amefanya kitu kikubwa, lakini kile kiti cha kukalia katika ufalme hajakaa. Safari ikaanza na baba yake tena wa kiroho. Safari ikaanza na baba yake, mfalme ni kama baba yake. Safari ikaanza ya maisha. Haleluya. Wanawake kule wamesikia Goliati amemalizwa, na taarifa za Goliati zilikuwa zinajulikana. Wanawake wakaimba, Daudi ameua 10,000, lakini Sauli ameua 1,000 tu. Daudi ameua 10,000, ila Sauli ameua 1,000. Hapana. Mwanamke aliyoahidiwa hakupewa. Akaambiwa sasa, hichi ulichokifanya nashukuru sana moyo, lakini Sauli moyoni hayuko sawa sawa. Akamwambia, naomba ukaniletee magovi. Watoto wenu si walitahiriwa? Zile ngozi za watoto wenu zile. Magovi 100. Ya magovi 100 ya Wafilisti. Ukawaue kule uniletee magovi 100 ndio uje mchukue Mikali. Akaenda mwanaume kakara kakara kule zikapiganwa, akaua, akakata magovi 100 akaja nayo. Mchakato wa mafanikio. Mwambie mwenzako mchakato wa mafanikio. Mwambie mchakato wa kukaa kwenye maisha yako halisi. Mwambie mchakato wa kukaa kwenye kiti chako cha mafanikio. Akaja na magovi 100 kwamba nimeua Wafilisti wale wote, manake Wafilisti walikuwa watairiwi. Wafilisti walikuwa hawatairiwi, kwa hiyo walikuwa na magovi. Haleluya. Akaenda akaua, alipoua akakata magovi tu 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 tu. Msiogope wanawake, tu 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 tu, akakata. Hii ni injili, come on. Sasa mnataka tupindishe. Haleluya. Tukipindisha hatuwezi kuhubiriana hapa. Haleluya. Akaleta yale magovi. Akafikiri kwamba kazi nimemaliza. Sauli anakumbuka wanawake waliimba, Daudi ameua 10,000, mimi nimeua 1,000 tu, na sasa hivi nimemtuma ameenda ameongeza kuua. Sasa inakuwaje? Sauli akawa anamtafuta Daudi amuue. Haleluya. Sasa siku moja yupo Daudi alishtukia bonge la mkuki umerushwa ukaenda ukachoma ukuta. Daudi akapona. Daudi akamwambia Nathani, baba yako anataka kuniua. Daudi wakaambatana na mtoto wa Sauli Nathani. Hakumpata yule mwanamke. Hakupewa yule mwanamke. Bwana apewe sifa. Sana hakukaa kwenye kiti cha ufalme. Mchakato wa mafanikio. Stori ni ndefu. Walienda wakafukuzana kila kona. Walifukuzana sehemu. Ila pointi ambayo ilifikia kipindi Daudi sasa alichokifanya, alipoona hakuna msaada kwa wazazi wangu. Nisomee Zaburi. Hakuna msaada. Acha kutegemea msaada kutoka kwa mtu. Kama Bwana amekupaka mafuta, kama Bwana amekusudia kukuinua, yuko Jehova. Peleka mawazo yako kwa Mungu wetu. Peleka fikira zetu kwa Mungu wetu. Peleka mawazo yetu kwa Mungu wetu.
Acha kupeleka mawazo yetu, sijui tunasubiri urithi, tuna mashamba matano. Unyongwa na hao watu. Haleluya. Urithi uko kwa Bwana. Urithi uko kwa Yesu. Haleluya. Hebu soma Zaburi, nikufundishe kitu kimoja hapa. Zaburi 27:10.
Baba yangu na mama yangu wameniacha,
Baba yangu na mama yangu wameniacha,
bali Bwana atanikaribisha kwake.
bali Bwana atanikaribisha kwake.
Amen.
Ishi hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali ukisoma Samueli wa kwanza 22:3, nisomee Samueli wa kwanza 22:3.
Samueli wa kwanza 22:3 nasema, kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu,
Akaenda Mispa ya Moabu,
akamwambia mfalme Moabu,
akamwambia mfalme wa Moabu,
tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu,
tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke kule kwa Sauli waliko, waje wakae huku kwa Moabu, ambaye ni watu ambao sio Wayahudi.
ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakakae kwenu, hata nitakapomjua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu.
Yani hata nitakapojua Mungu atakalotenda juu yangu. Anaichukua familia yake, baba yake, mama yake, anawapeleka. Kuna kaka zake. Come on. Mtu ambaye ni mfalme anaenda kuwabeba baba yake na mama yake, anawapeleka kwa mfalme wa Moabu. Haleluya. Mfalme wa nini? Wa Moabu, sio Myahudi, wala sio Wayahudi, wala sio Waisraeli, akawapeleka huko wazazi wake. Lakini pointi ya msingi, hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwenye maisha yangu. Kuna mtu yuko ambaye anasema hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwenye maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwenye maisha yangu. Mama yangu, nendeni mkakae huko. Mimi bado ninafukuzwa na Sauli, lakini natakiwa nije kuwa mfalme. Mungu atanisaidia, Mungu atanitetea, Mungu ataniinua, Mungu atanipigania.
Amen. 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 Amen.
Wow.
Yes.
Watu waliojaa imani, watu waliojikinai, watu wanayemjua Mungu ya kwamba ndio msaada kwenye maisha yao.
Amen. Amen.
Unalialia tu, kazi yako kulialia tu. Nenda hata kwenye lile limto, kalale kwenye maji usiku, mwambie Mungu, mbwa hawa na waning'ate, nataka msaada kutoka kwako, nataka uniinue, nataka unitetee, nataka unipiganie.
Amen. Yes.
Ukiibuka hapo kwenye maji, kesho panda hata kwenye mti, mwambie Mungu, leo nalala kwenye mti juu, nisaidie.
Amen.
Watu tuliomba kwenye maji baharini, maji yako hivi, tukaingia baharini, tunaombea bahari. Ushai kuomba maombi ya baharini wewe? Sio kwenye mchanga, kwenye maji. Maji yenyewe ya chumvi yanaunguza. Nikatoka nimeungua. Niko baharini. Nimeshai kuombea baharini kwenye maji, nikaingia baharini, nikasema Bwana, niko hapa bahari. Bahari inafika mpaka Pasifiki, bahari inafika mpaka Marekani, bahari inafika mpaka South Africa, nami nimekaa ndani ya maji haya, nalikamata anga hili la dunia hii. Hey Yesu, nishike mkono.
Amen. Amen.
Hey Yesu, niwezeshe. Hey Yesu, nimechoka kuishi maisha haya, nataka msaada kutoka kwako, nataka kuinuliwa na wewe, nataka kushikwa na wewe mkono.
Amen. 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 Yes. Amen.
Maisha yangu yamekuwa ya kulialia, maisha yangu hayana msaada, baba yangu na mama yangu hawana msaada, naomba unisaidie leo. Ndivyo nilivyomwomba Mungu mpaka maji yakatoka, mpaka kisima kikatibuka, mpaka mwamba ukatoa maji.
Amen. Amen.
Come on, naongea na watu mahali hapa.
Yes.
Come on.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Acha kuwa legelege kiroho.
Amen.
Lazima uwe jasiri kama simba kiroho. Unataka kwenda kwenye mafanikio yako binti yangu? Una jambo lako binti yangu? Una mambo magumu yako mbele yako? Lala chini, acha kitanda chako. Lala chini, mwambie Mungu, leo silali kwenye kitanda siku 7 na kuhitaji. Nenda kamuulize Hana wakati ana shida ya mtoto. Biblia inasema ya kwamba alihama akaenda kanisani, na Biblia inasema akawa anamuomba Mungu, Na alipokuwa anamuomba Mungu ni kama vile alikuwa amelewa, kumbe alikuwa amelewa upako wa maombi.
Yes.
Na Eli
Amen. Yes.
alipomtazama akasema, we mwanamke utalewa mpaka nini? Lakini Hana akamwambia ya kwamba mimi sijalewa, bali nimemimina moyo kwa ajili ya kutaka mtoto, nimemimina moyo kwa ajili ya kumhitaji mtoto.
Amen. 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 Yes. Amen.
Penina amenidharau, Penina amenitukana, Penina amenipa uchungu.
Yes. Amen. Yes.
Nimeacha nyumbani kwangu, sasa nimekuja ndani ya madhabahu ya Bwana na umimina moyo kwa ajili ya maisha yangu.
Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba Eli akamwambia ya kwamba nenda sasa ufanikiwe. Biblia inasema ya kwamba Hana akapata mimba akamzaa Samueli.
Yes. Mm. Amen. Amen.
Alipomzaa Samueli akampeleka hekaluni.
Yes.
Watoto
Amen.
wa Penina hawakuongelewa tena, hawakuzungumziwa tena.
Yes.
Akaongolewa Samueli, akazungumzwa Samueli aliyozaliwa na Hana.
Amen. Yes.
Wale waliokuwa na dhihaki hawakuzungumziwa tena.
Mm. Amen.
Wakati utakapofanya hivyo, Bwana atakuinua.
Yes. Amen.
Nasikia upako yao karabasaka.
Amen. Amen.
Wow, inua mikono yako juu. Kuna watu wanasikiaga injili ya mahali hapa. Inua mikono yako juu. Wow. Sema Bwana Yesu, nipe neema hii ambaye baba yangu wa kiroho anayo.
Bwana Yesu, nipe neema hii ambayo baba yangu wa kiroho anayo.
Nisaidie Bwana, nipe neema hii ambaye baba yangu wa kiroho anayo.
Nisaidie Bwana, nipe neema hii ambayo baba yangu wa kiroho anayo.
Unipe nguvu za kiroho, unipe nguvu za maombi, unipe nguvu za kufunga, unipe nguvu za kujitenga, kukaa na wewe Yesu, ili uniinue sasa, ili uniinue sasa, katika jina la Yesu.
Unipe nguvu za kiroho, unipe nguvu za maombi, unipe nguvu za kufunga, unipe nguvu za kujitenga, kukaa na wewe Yesu, ili uniinue sasa, ili uniinue sasa.
Shout amen.
Amen. Amen.
Shout amen.
Amen.
Wow.
Yes.
Wow.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nione Bwana atakalolifanya. Wazazi wangu kaeni hapa. Kaeni hapa. Haleluya. Wazazi wangu kaeni hapa ili nione Bwana atakalofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana atakalonitendea. Akaendelea mwanaume kufukuzwa. Akaendelea safari za kufukuzwa mpaka alipokuja kukaa kwenye kiti. Akatawala Hebroni kwanza. Alipotawala Hebroni baada ya kufa Sauli, na hata hivyo alifukuzwa mpaka kuna watu ambao walikuwa karibu naye waliuawa, na watu waliompokea wakasikia Daudi alikuja huku wakauawa. Haleluya. Mpaka alipokuja kukaa kwenye kiti cha ufalme, Sauli akafa. Ndipo wana wa Israeli wakamwendea Daudi akamwambia, wewe ndio uliotoka na kuingia usiku na mchana, ulitoka na kuingia usiku na mchana kwenda vitani pamoja na Sauli, tunataka tukufanye kuwa mfalme. Ndipo akakaa kwenye kiti cha ufalme. Ndipo akadai na mke wake Mikali alichukuliwa na mtu mwingine. Daudi akasema, nileteni mke wangu niliotoa gharama ya kuwapiga Wafilisti kwa magovi 100. Haleluya. Mnasomaga Biblia mnaishi tu. Eh? Haya mambo yako hapa, Bible iko hapa, tunatembea na ufunuo tu. Hey, come on. Haleluya. Naongea na watu mahali hapa. Mwanaume akakaa kwenye kiti, lakini ni mchakato. Nenda kamuulize Yakobo. Siku ya kwanza kafanya kazi mpaka miaka 7. Anatolewa tena amefunikwa na nguo hivi yule Lea. Anakabidhiwa usiku tena gizani. Akalala naye. Asubuhi kuja kuangalia hivi makengeza. Sio yeye, macho yako hivi. Sijui alikuwa na makengeza kiasi gani. Nilifikiri nimempata Rachel, Raheli. Kumbe ndio huyu. Akawaita wazee, hivi kwa nini umenifanyia hivi Laban? Wazee wa Laban anasema sisi taratibu zetu hatuwezi kuozesha mdogo, lazima tuanze na mkuu na mkubwa. Kama ukiwa unampenda Rachel, tuendelee na safari tena. Jamaa akaendelea na safari. Akamaliza. Huku anazaa watoto, huku anamsotea Rachel. Kazaa watoto huku anamsotea Rachel. Akamaliza akamchukua Rachel.
Wakaingia kwenye mikataba ya kuchunga. Wakaingia kwenye mikataba ya kuchunga. Walipoingia kwenye mikataba ya kuchunga, akapewa maarifa na Mungu. Mahali ambako mbuzi wanakunywa na kondoo, akaambiwa nenda kachukue miti fulani, alafu katakata, chora urembo vizuri na nini, alafu ichomeke. Watakapokuja wale wanapokuwa wanapandana, riri, ti, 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 alafu huko tumboni watakuwa wanaumbika wenyewe. Wakaumbika. Mwisho wa siku akawa na kundi kubwa la watoto, akawa na kundi kubwa la ng'ombe, akawa na kundi kubwa la mbuzi. Biblia inasema ya kwamba, akasema ya kwamba nilivuka mto nikiwa na fimbo tu, na sasa nina matua mawili. Bwana ameniinua, Bwana amenitetea, Bwana amenipigania, Bwana ameniinua.
Amen. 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 Amen.
Nataka nikwambie mafanikio ya kiroho ni mchakato.
Amen. Amen.
Come on.
Amen. Amen.
Wow.
Yes.
Wow.
Amen.
Nilivuka mto nikiwa nimemtoroka baba yangu Isaka, naenda kwa Labani, sina kitu chochote.
Yes. Yes. Amen.
Nilipofika pale Betheli, nililala chini, nikaegamia jiwe, lakini nikaona malaika wanapanda na kushuka.
Yes.
Akaona hapa ni Bwana, nimekutana Bwana, akamimina mafuta, akaendelea safari, akaenda mpaka kwa Labani, akakaa kwa Labani, wakaingia mkataba kumwoa Recho.
Yes. Amen.
Ule mkataba ukaharibika, ukavunjika ule mkataba, wakaingia mkataba mwingine tena wa kumchukua Recho. Ule mkataba ulipoisha, wakaingia mkataba wa kuchunga, ule mkataba ukaisha. Yakobo akatajirika, Yakobo akawa na watoto, Yakobo akawa na mali.
Amen. Amen. Amen.
Ndipo aliposema nilivuka mto nikiwa na fimbo tu, na sasa nina matua mawili.
Yes. Amen. Yes.
Wow, nasikia upako.
Amen. Amen.
Hey! Hey!
Amen.
Ah! Wow!
Amen.
Injili hakuna.
Yes.
Watu figisu tu. Pokea hii kitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akakuinua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akakupigania katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akakuinua kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Natamka na kutabiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Natamka na kutabiri kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, natamka na kutabiri.
Amen. Amen.
Bwana akawe pamoja na wewe.
Amen.
Michakato yako yote ya maisha, Bwana akawe pamoja na wewe.
Yes. Amen.
Ukaione neema juu ya Bwana maisha yako yote katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wow.
Amen.
Wow.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wako mahali hapa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Michakato. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Hamisha mawazo yako kwenye maisha ya mtu yeyote unayemjua, awe ni waziri wa fedha, awe ni rais wa nchi, iwe ni swala la kupiga kura, kapige kura. Mtu achukue kiti cha rais, usiweke akili zako kwamba atatengeneza kitu chako.
Yes.
Wewe peleka majibu yako kwa Baba.
Amen.
Peleka akili zako kwa Baba.
Amen.
Peleka fahamu zako kwa Baba.
Amen.
Kila unachokifanya mwambie Bwana nisaidie, na Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Haleluya. Usiwe mwanasiasa.
Amen. Yes.
Peleka kapige kura tu, wache warumbane huko. Tunaye aliye mkuu kuliko rais. Tunaye aliye mkuu kuliko waziri.
Amen. Amen.
Tunaye aliye mkuu kuliko baba.
Amen.
Tunaye aliye mkuu kuliko mtu yeyote.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri tena.
Yes.
Come on. Unataka injili ya namna gani? Unataka injili ya namna gani wewe? Shalom, shalom. Mungu wangu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.